Historia kiongozi tunayemtaka, historia chaguo letu la Wakenya, historia kiongozi tunayemtaka, historia chaguo letu la Wakenya.
Aya, asante. Nakuru hoye! Nakuru hoye! Nakuru hoye! Kuna mambo hapa. Kuna mambo. Kuna mambo. Kuna mambo. Mwanzo nataka nitambue Deputy President wetu Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye pia ndiyo kiongozi wa UDA. Nataka na timu yake yote ya UDA ambayo imekuwa hapa. Nataka nitambue Senator Moses Masika Wetangula, party leader wa Ford Kenya, Simba. Na nataka nitambue wenzangu kwa ANC ambao tumeandamana nao katika cha Amani National Congress. Ndugu na dada, ndugu na dada, nataka niwaeleze, si tumeongea juu ya Kenya Kwanza? Tumeongea juu ya Kenya Kwanza. Mimi nataka niseme kwamba Kenya Kwanza, it is a coalition of freedom, a coalition to defend the Constitution of Kenya, a coalition for dedicated service of the people of Kenya, a coalition that will target the growth of the economy of the people of Kenya, a coalition that will say no to any form of intimidation and discrimination. Tumekuja hapa kwa sababu tunataka Wakenya wajue mambo ya kupangwa na kuwekwa kwa masailo kama sisi ni mahindi kule kwa cereal board, tunasema hapana, tumekataa. Na mimi nataka nishukuru Deputy President na timu yake kwa sababu Jumapili walipoingia kutusalamia na kusikiza ANC na msimamo gani ule wa earthquake, mimi nakwambia kuna wenzangu ambao tulikuwa nao kwa ule mrengo wa Oka walitoka mbio kwa sababu waliogopa kwamba Deputy Ruto anakuja. Weta akasimama imara. Na mimi nataka niseme hiyo ilikuwa siku ya kukomboa Wakenya, kwa sababu kuna Wakenya wengi walikuwa wanataka kujifungua lakini wameogopa kwa sababu wanafikiri ule mradi wa serikali ambao unaitwa Azimio utawafunga. Jameni, mumefunguliwa, mumefunguliwa. Na ni vizuri tena kwa kisheria wa Kenya wajue kwamba sasa tumebaki na siku chache hadi tarehe 9 mwezi ujao, yani February. Kwa kisheria IEBC wanasema ni lazima uwe kwa chama ambacho unakipenda 6 months before siku ya kupiga kura. Sasa sisi tunaambia wale wanayumba yumba, tafadhali anza kuhesabu siku, kwa sababu tarehe 9 Februari ni Jumaa, mawiki mbili tu, na wewe kama haujajipanga, wewe tafuta njia yako, kwa sababu sasa mrengo wa Kenya Kwanza umeng'oa nanga na wewe utabaki nyuma. Sisi tunataka uchumi bora.
Wakati Ruto alikuwa anazungumza mambo ya bottom up, sisi tunazungumza mambo ya uchumi bora na pesa mfukoni. I want to tell you, we are here because our ideologies are getting together. Tunaelewana? Maisha ya yule mdogo. Mimi hushangaa, kuna watu wanacheza, wanaenda kwa mahoteli ya kifahari. Si makosa, wanaweza fanya hivyo. Lakini wewe Mkenya, jiulize, je, na yule mama anauza mgongo wazi, yule mama anauza mgongo wazi, yaani samaki ambayo imeliwa tayari, lakini imebaki mfupa, aende achemushe ili watoto wake wapate supu kidogo, wakule na ugali kavu, walale. Je, huyo Mkenya nani anamshughulikia? Nani anamshughulikia? Ndio kwa sababu tunasema tubadilishe Kenya hii. Ni vizuri kukuwa na madaraja, ni vizuri kukuwa na barabara, ni vizuri kukuwa na ma-airport, hiyo ni sawa. Lakini mwananchi hakuli barabara, mwananchi hakuli airport, mwananchi hakuli hizo. Mwananchi anataka ajira. Tunataka kila mtu apate sawa. Tusidanganyane bwana, tusidanganyane, tusidanganyane. Azimio ni mradi wa serikali, na huo mradi wa serikali utakoma. Na kama mradi umestall, it is normally called a white elephant. Tunaelewana? Unaanzisha mradi ambao hauna maana, ambao hausaidizi wa Kenya, ambao hausaidii kila mtu, baadaye unasimama na inakuwa white elephant. Kwa hivyo sisi tunataka tuende mbele, na mimi nasimama hapa kulingana na ndugu zangu, na huo mtetemeko ambao ulitokea tukiwa pamoja, tunataka huu mtetemeko Ijumaa uende Bungoma, mtetemeko huu Jumamosi uelekee kule Mlima Kenya, na utafika katika sehemu zingine za Kenya. Na ukweli wa mambo, na ni ukweli usemwe, mimi sijakosana na Ruto, mimi sijakosana na Weta, mimi sijakosana na Gachagua, mimi sijakosana na Duale. Lakini la kushangaza, jamaa walikuwa wanataka wanichagulie ni wageni gani watakuja kwa mkutano wangu. Wakati KANU ilikuwa na kongamano lao, KANU walialika Raila Odinga kama mmoja wa wageni. Mimi siku sita sita wala sikususia, nilisema kila mtu ana haki ya kualika mgeni wake. Wakati Kalonzo alikuwa na NDC yake na yeye akaalika Raila, mimi sikukataa wala sikususia wala sikuogopa, kwa sababu ni haki yake kualika mgeni wake. Tunaelewana? Sasa wakati mimi nilialika Ruto, nikamwambia na wewe kuje, wakaanza kusema tunataka tupeane list ya mgeni wako, na mimi tunasema kama huyu mgeni anakuja sisi hatukuji. Ah, tusidanganyane bwana, tusidanganyane. Kila Mkenya ana haki kushikana na mwenzake, na tutashikana, tutatembea pamoja. La mwisho, mimi nataka tu niambie wafanyikazi wa serikali. Unajua, wakati wa transition, public officers, wakati wa transition is a very dangerous time in public office.
Mimi nawasihi muangalie ile karatasi inakuja mbele yenu, muangalie zile contract zinakuja mbele yenu, kwa sababu ukiweka kidole kwa contract ama sahihi kwa contract ambayo itakuwa na shida, wale wamekuambia uweke hiyo signature watakutupa, and you will be the one carrying the can of worms when they're out of government. Watakuachia mzigo. Na tuko hapa kusema please be dedicated public servants. Do not enter into any obligations that will haunt you many years to come. Na la mwisho ni kuambia wabunge, mtuangalie, na ni wabunge wakali, kwa sababu tunataka waziri wa fedha, atueleze ile ceiling ya madeni ile bunge ilipitisha ya 9 trillion ceiling. Nataka waziri wa fedha aambie Wakenya, je, tumevunja hiyo ceiling bila kurudi kwa bunge? Kwa sababu hesabu inaonekana tayari madeni yameruka to 11.7 trillion bila kuuliza idhini ya bunge. Kwa hivyo hilo swala nyeti, tunaomba waziri wa fedha aeleze Wakenya tujue mapema tumefilisika ama hatujafilisika. Kenya kwanza! Kenya kwanza! Kenya kwanza! Kazi ni kazi, kazi ni kazi, na pesa, pesa wapi? Mungu ambariki. Earthquake, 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 earthquake.